Si mumeona serikali kama iko maneno inaenda mbele mbele haraka, si ndio? Mimi nilichaguliwa na chama ya UDA ya serikali ya William Ruto. Huyu Gideon akachaguliwa na chama ya ODM, lakini yeye ndiye anaendesha serikali hapa. Si namna hiyo? Serikali zote hizi mbili ni zetu. Kwa hiyo kama serikali zote, na sisi watu wageni tuna bahati kubwa, maanake mimi Owen natoka hapa, huyu Gideon pia anatoka hapa. Tuchunge hizi serikali, kama mnasemaje? Si tuchunge hizi serikali? Hata huyu Gideon tuende na yeye huko huko, tuende na yeye mwisho hata yeye apite huko, ama mnasemaje? Unajua huyu anapenda kuwa ndani ya serikali na sisi tunamkaribisha akuje akae ndani ya serikali. Hebu namba zetu mwana.
Tunakutana na Owen mara kwa mara kujadili mambo ya maendeleo. Mheshimiwa Aisha, kama hatuonani na macho, tunaongea kwa simu. Hii mambo mengine Aisha amesema wajeni kidogo, tungoje polepole, msije hata mimi mkamfanya kafukuzwa. Wewe wengine wacheni polepole tu, tunafika huko mnataka tufike. Tuna safari hii tunaenda polepole pamoja. Lakini mimi wanaambia watu saa yote, na wale mlikuja nyumbani pale nikiwa na karamu ya kushukuru watu wa Kilifi, nilikuwa na kiongozi wetu wa ODM, na hata yeye nilimwambia, unajua sisi katiba ya Kenya hakuna mahali mimi na rais wa Kenya tutatenganisha. Katiba yetu ya Kenya inasema kwamba rais wa Kenya na magavana lazima wafanye kazi pamoja. Kwa hivyo hii yetu hata si ya kupendana ama ni ya kikatiba. Kwamba mimi na rais hakuna mahali lazima tupishane, lazima tufanye kazi pamoja, akiongoza Kenya, nikiongoza serikali ya Kilifi, ili tuweze kupata maendeleo. Kwa hivyo hii tofauti yetu yote ambao watu wanaongea sauti, mimi sioni kwa hapa ama pale. Waliopigia kura katiba ni nyinyi, mliopiga kura mkapeana nyingi pande hii, chache pande hii ni nyinyi. Sasa pale imefika, katiba inasema mimi kama kaunti ya Kilifi na serikali ya kitaifa lazima tufanye kazi pamoja kwa manufaa ya nani? Ya mwananchi wa Kilifi.
Kama serikali iko mambo mengi imepangwa na rais ya wakulima, ya utalii, ya mambo ya infrastructure, kama ni barabara, kama mambo ya maji, na mambo hayo yote itimizwe. Inataka amani, inataka stability na inataka kila mtu, all of us, tuwe watu moja, tushikane. Kama uko chama gani, kama uko ingine, tuiache, tuungane, alafu tuwatumikie wananchi, kwa sababu hiyo ndio nia yetu na hiyo ni lengo letu, na hiyo lazima tufanye, kwa sababu nchi hii lazima iende mbele na tuiache kama tumejaribu kuinua ili nchi ya Kenya iende mbele. Watu wa kanisa, umekuwa na makosa kidogo. Unajua zamani nikiwa kijana, hata Caleb anajua na wengine, kama ni Anglican, AIC na hizi makanisa zote walikuwa wakienda nje na wakishika macrusades, wakihubiri, wakitembea. Lakini siku hizi nyinyi mnaendelea tu Sunday, mnaenda makwenu mpaka Jumapili ingine au Jumamosi. Na ndio umeona makanisa mengine sasa imeingia ingine. Wengine wanasema lazima ujinyonge ukutane na Mungu saa hiyo, wengine ufanye nini. Mpaka sasa watu kutoka huko kwetu wanakuja Kilifi wanatafuta Shakahola iko wapi, kwa sababu nyinyi wahubiri, wachungaji, mmepoteza njia kidogo. Can you please go back and do evangelism, crusades, youth meetings, rallies, so that people will get to know the teachings of God? Let us not do our Christian mission as a business of Sunday until Sunday. Let us get out. Let us get evangelists. Let us get mission leaders. Let us get the youth. Let us get Mothers Union to go out and preach the word so that we don't leave a gap ya wakora wanapenya, wanaingia ndani alafu wanaharibu. Na sana sana nimesikia wale wanakuwa confused sana sana ni wakina mama.
Mtu akikuja hapa kurukaruka afanye nini, unaanza kumfuata. Mtu akifika hapa na maneno yake, kwanza kimbia kabisa kwa nyumba yako, toa Bible, soma kutoka Matthew mpaka Revelation, rudia, alafu uone kama ni mtu. Bishop, msikie kwanza. Bishop, sisi watu wa serikali hatufanyagi harambee. Hii ni Thanksgiving, si ndio? Hii ni Thanksgiving, sio harambee. So msianze kutupatia shida alafu tuende tuandike ma statement. Tumekuja hapa kanisani tufanye Thanksgiving. Aisha Juma alipata waziri, ako na kitu ya kuleta kwa kanisa, Malonza, Mung'aro, Mbaya. So ni Thanksgiving. Ni Thanksgiving. Thanksgiving ili iwe very clear, mtu asije aseme ya kwamba ati watu walikuwa wanafanya harambee and disband. Public officers are not supposed to do fundraising, but we are allowed to donate, to give. So we are giving today for expansion and for helping the mission of God to go forward.
Katika upande wa wanyamapori, huyu dada yangu siku moja alitwangia simu akaniambia, "Mama Penina, utajisahau ama nije hapo?" Akaniambia ndovu 400 wako Bamba wa kila chakula ya watu. Nikiona kama ni yeye anaunda, nikasikia simu kali kwa gavana akiwa London, akaniambia vile vile. Na mimi najua kweli tumeweza kuathiriwa sana na hao ndovu wetu, kwa sababu Tsavo haijanyesha na ndovu wote wako nje. Safari hii niko na swali kubwa bungeni la kutoka mjumbe wa Ganze na nitalijibu wiki ijayo. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru kwanza kwa sababu mmekuwa watiifu, hamjaua ndovu wetu. Mimi naona tu ni mmoja kwa bahati mbaya aliweza kuuguzwa, lakini haikuwa ni vile mlikuwa mmekasirika zaidi, lakini ni vile mling'ang'ana mkaona hali yenu iko kwa hatari. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru na niseme tumeanzisha kulipa fidia na kaunti ya Kilifi itapata milioni 36,668,500 milioni itakuja kwa wale watu waliweza kuathirika. Na pia hiyo ni kidogo. Mwaka huu pia tutaongezea karibu milioni 50 kwa watu wa Kilifi ili waweze pia kupewa fidia yao.
Tumemwona kiongozi wa upinzani akilament kwamba hawa rais wetu katika serikali yake hakuna inclusivity, haeki watu kutoka sehemu zile ambazo yeye hakupigiwa kura, ambao hilo jambo la kwanza kwanza ni uongo. Kuna watu kila aina katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto, lakini cha kushangaza, mbali na kwamba hayo mazungumzo yanaendelea, kile ambacho ametoka akakifanya juzi ni kitendo cha kulaaniwa na kusema ni kitendo ambacho hakifanani na maneno yake, kwa sababu inclusivity haiwezi kuwa ni yeye tu kutaka kuingia ama kupenya penya katika serikali na isiwe si mtu mwingine yoyote. Mimi kuwatia nguvu wale wenzangu ambao walikuwa expelled, nataka niwaambie milango ya neema na baraka imeanza kuwafungukia. William Ruto alifurushwa kwa chama, Aisha alifurushwa kwa chama na wengine wamefurushwa kwa chama. Sasa msiwe na hofu, tunataka asimame na ukweli, aseme anatakaje, kwa sababu hawa dhambi yao waliofanya ni kuenda State House. Kalonzo tulikuwa na yeye juzi tukipiga mpunga pale State House, ashaitwa bado, si ndivyo? Magavana kina Nyong'o walikuwa State House, walishaitwa. Na mbona hawa wabunge ndio ambao huyo kiongozi wa upinzani anawaonea? Kwa hivyo lazima tuzungumze ukweli. Maneno ya kusema Political Parties Act ati inakataa sijui nani asiende wapi, nataka niwaambie Political Parties Act wajue ya kwamba ni sheria ambayo iko chini ya katiba, na katiba iko na freedom of association, iko na freedom of speech. Kwa hivyo hii story yote ambayo anatuletea Nataka niwaambie wale wenzangu, manake ni wenzangu sasa wameingia katika ile klabu niliyokuwa mimi, wasimame ngangari. Na mimi nataka niwaambie ni wabunge miaka 5, mwenye kujidhalilisha ni yeye.